Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Yaani wewe bwana sijui ukoje. Unanikataa mimi ninayekutaka alafu unahangaika na huyo asiyekutaka. Hebu niangalie vizuri. Hmm? Yule amenizidi nini mimi? Hmm? Mtoto kipota bonipo simple. Hmm? Shepo si Uturuki.
Dadangu, nadhani nimeshakwambia mimi siko tayari kuweka unachokitaka. Hebu naomba tuelewane basi.
Oya vipi?
Ah, nilikuwa namkaribisha mgeni.
Oya, Kidi vipi mzee?
Poa, ulikuwa wapi? Mbona simu yako haipatikani?
Ah, simu imezima chaji. Karibu.
Jamani, mimi naona niwaache.
Kwanza kabisa bila kupoteza muda, hapa nina zawadi yako.
Zawadi ya nini tena mzee?
Ni kwa ajili ya birthday. Jana tumekata keki, leo zawadi.
Ah, sawa, haina noma.
Na imani utaipenda sana.
Tuone basi.
Hapana. Hii nataka ufungue ukiwa peke yako.
No, mzee. Kuna nini kwani? Au kuna mabomu mnataka nilipukiwe peke yangu?
Hamna. Ila nataka tu ufungue ukiwa mwenyewe.
Basi fresh.
Sasa mjomba, ujue nimekumbuka kuna kisa cha jamaa mmoja hivi, huyo bwana alikuwa anaitwa Zumbukuku. Huyo bwana alikuwa fundi wa kutoa hela huyo. Hey, yani yeye akutongoza maneno mawili, la tatu hela. Yaani umkubali umkatae, hey, hela. Yeye anachojua ni kuhonga tu. Anatoa hela, anafanya matumizi ya balaa. Lakini maskini ya Mungu, hizo hela zake unafikiri zilikuwa zinamsaidia kwa lolote? Zilikuwa msaidii kwa lolote. Hakuna kitu anachopata. Yeye kazi yake ilikuwa ni lakini huyo anayempa pesa wala hamjali, hampendi, hamthamini. Yeye halioni hilo. Yaani hana thamani yoyote kwa hao watu. Yaani mimi huwaga nashangaa kweli watu wengine wanatangulizaga pesa, wanahisi kwamba ukishatoa pesa basi ndo mambo yao yatanyooka. Kumbe mambo yanasababisha kunyoka sio pesa bwana. Inatakiwa mtu uwe na swaga, ujue namna ya kujimwambafai na kutongoza, kutupia maneno mazuri kwa mtoto wa kike. Lakini unatanguliza pesa. Ah, huo ni upuuzi. Pesa, eti muda mwingine vizawadi zawadi, unapeleka peleka vitu, basi unafikiri yule binti anaweza au huyo mtu anaweza akadanganyika na hivyo vitu. Kumbe watu wanataka uzungumzaji. Unaleta pesa mbele bwana. Huu ni upuuzi kabisa. Mimi nakwambiaje, laiti kama ningekuwa mimi ndo huyo Zumbukuku, mimi nisingekuwa na chunwa kibwegebwege. Yaani mimi lazima ningegundua, natoa zawadi ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, najua hapa sitakiwi. Lakini yeye kwani anayaona hayo? Yeye mwenzangu hayaoni. Anachojua ni kuhonga tu, kuhonga tu. Wanaling'onga kisogo lenyewe alijui, linatoaga tu. Jamani, kusoma hujui basi hata ukionyeshwa picha uelewi hapa maandiko unasemaje? Ah, hii kwa kweli hapana. Unafikiri anajali basi yeye mwenyewe? Na unafikiri hata akikuangalia ukimwangalia hivi anaweza akajishtukia? Wala anapuuza tu. Unampa elimu ya ukweli, unamuelimisha kuhusu upuuzi anaofanya na ujinga anaopitia na jinsi anavyochunwa, alijali, linakuangalia tu hivi. Na hapo yanaingilia huku, yanatokea huku. Ana maana yoyote?
Asante sana mwanangu.
Usijali.
Basi huyo Zumbukuku pamoja na kufanya yote yale, lakini mzigo akawa hapewi. Kile kikubwa anachoambulia ni asante tu. Yaani vinyewe kuna watu wengine mazuzu, na ndio maana hata likaitwa Zumbukuku. Na pengine hata yeye alijui hilo jina lake, lakini anaitwa Zumbukuku. Hata huyo anampa hiyo zawadi zawadi, anampa hiyo pesa pesa, naye anamtambua kama Zumbukuku.
Basi acha mimi niende. Uwe na siku njema.
Poa poa mzee.
Awe. Kwani kamletea nini huyu? Sikia sasa. Twende tukashuhudie.
Lakini ile zawadi si ataipenda?
Usiwaze mzee, yule lazima ataipenda tu. Sababu wewe umesema jana umempelekea keki, mmelishana, mmefurahia, lazima tu ataipenda. Na akiipenda hiyo inakuwa ni kipimo tosha. Yaani ni kipimo kizuri sana kama huyo mtu anaweza kumpata. Kwa sababu mwanamke kama yuko interested na wewe inakuwa ni ngumu sana kufurahia zawadi kama. Ila kama ataifurahia, huyo mtu tunampata. Tunampata kaka, usiwaze.
Unajua sitaki kabisa kumpoteza huyu mwanamke. Ndio maana sasa hivi nataka niende naye taratibu taratibu. Yaani mpaka aingie kwenye mfumo wangu.
Wewe usiwaze mwanangu. Yaani mpaka hapo ulipofikia umefikia pazuri sana. Yaani bado kidogo tu tunachukua jiko.
Acha tuone mzee.
Ankali, yani yule binti mimi hata sijui ana matatizo gani yani. Yaani anashindwa hata kuitambua thamani yake. Anashindwa hata kutambua thamani ya wanamke aliokuwa nao. Mtu unaletewa vitu kama vile vitu ni sexy, vile vitu ni romantic. Anashindwa kuvithamini na kuvipokea, matokeo yake anaishia kuvinyali. Eh? Kwa mfano kile kimoja ni kifuniko cha asali mama. Akiwa kama mtoto wa kike anapaswa akivae. Ushanifahamu eh? Na kile kingine, kile ni kifuniko cha siagi. Eh? Ukiwa kama mtoto wa kike lazima pia ukithamini. Yeye anavichukulia kama vile vitu vya kuchezea chezea tu, vitu vya mchezo, anavitizama hivi alafu anaonekana kama vile yuko disappointed navyo. Yaani vile ungevipata kama wewe binti yangu ambaye unaijua thamani ya mwanamke ni nini, thamani ya kuwa mtoto wa kike ni nini. Mimi na imani ungekuwa zaidi ya hivi ulivyo sasa hivi. Mimi nimekwazika sana. Sasa mtu unavipuuza vitu kama vile ambavyo vina umuhimu katika maisha yako ukiwa kama binti. Haya, utavipa uthamani vitu gani? Eh? Au vile vijinsi anavyovaa, anakata na kingine kidogodogo zaidi anakitupia kwa ndani. Labda hivyo ndo anaviona vina umuhimu kwake. Ah, binti yangu wewe ni jamani, ama kweli mimi naamini pele linampata sokuwa na kucha. Ungepata wewe vile vitu. Ah, mambo asingekuwa kama hivyo bwana.
Yaani wewe mjomba, acha tu. Ukisikia shoes limekosa mjambaji, ndio ile hapa sasa.
Ila mjomba, tusikate tamaa. Mimi naamini kabisa yule kwako hachomoi. Maanake wewe una vitu vingi sana vya kumshawishi. Eh? Mtoto kwanza umekamilika kila idara. Una rangi ya mtume. Eh? Una nywele wanaita Peruvian hair. Eh? Kiuno binu Nicki Minaj akasome. Kipua sasa mamangu. Tumerudi kule Rwanda. Macho, macho mamangu. Ah, mimi naamini akikutizama yule bwana lazima aingie katika mtego wako. Mjomba, tusimamie hapo hapo. Kaza nganga skangaga. Yaani usiachie hiyo njia unaoshikilia. Hakikisha una.
Hivi wewe mzee, kwa nini unanifuatilia sana mimi? Hivi umeshindwa kabisa kuniacha mimi nikaendelea na maisha yangu na wewe ukaendelea na maisha yako? Halafu ujue siku hizi umekuwa na mambo ya kike wewe mzee. Hayo mambo unayoyafanya ni mambo ya kike. Na kwa huo umri wako ulitakuwa umekaa huko unacheza na wajukuu na sio kunifuatilia fuatilia. Kutwa kuchungulia kwenye madirisha ya watu. Acha kunifuatilia wewe mzee.
Jamani, mimi nimekufuatilia binti yangu. Mimi nimekufuatilia. Eh? Mimi nilikuwa napita tu na mambo yangu, na kagua kagua nyumba yangu, kugeuza shingo kidogo, kwa bahati mbaya nikaona. Sasa hapa mimi kosa langu liko wapi jamani? Macho mama ndio ameona macho. Nimekosea nini mimi? Vipi lakini bibie? Tayari umeshajaribu zimekutosha? Hii hapa.
Jamani.
Wewe mzee, unalala saa ngapi na unaamka saa ngapi? Maana sio wenzio ndo kwanza tunaamka, alafu wewe ushaamka kitambo na umefika hapa.
Amna, kawaida mbona?
Haya, karibu mzee. Kuna mchongo gani mbona asubuhi asubuhi?
Nimepita tu mara moja kukuona. Na pia vipi kuhusu ile zawadi yangu ya jana? Umeipenda?
Hivi wewe mzee, unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi kama hao wanawake wengine uliowazoea, si ndio? Oya, sikia nikwambie. Mimi sio aina hiyo mzee. Alafu tuheshimiane, kuwa na heshima. Sio kila mtu unaweza ukampelekea chochote tu. Kwanza unatakiwa uangalie ni nani huyu na ni nini hiki nampelekea. Kuwa na adabu. Oya, shika. Asante kwa hiyo zawadi, lakini mimi siwezi kuipokea hiyo mzee. Na wakati mwingine usije ukaniletea vitu kama hivyo. Acha mazoea ya kitoto, naomba tuheshimiane.
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi naenda.
Fresh tu.
Kaka samahani. Samahani, nimeona kila kitu, ila nilikuwa nakwambiaje? Yes, amezikataa. Basi nipe mimi, maana wewe utazipeleka wapi hizo? Nipe mimi tu.
Unajua kwanza kuna nini humu?
Wewe nipe mimi tu. Sasa hizo utazipeleka wapi? Si bora unipe mimi tu. Mwanamke jeuri dawa muibie mumewe, kama kamali ni nzuri, acheni ni mbeti mumewe, inasema ni mchambe, masela ni mchambe. Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kichogo, sina ubaya, sina ubaya nawe. Kinichukia nionea bure, sina ubaya, sina ubaya. Ukinichukia pie twende nache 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 nache. We mziki wa Kichina zungusha kiuno chako, ah, wa Kichina zungusha kiuno chako, kama shepu huna pambana na hali yako. Ha!
Vipi bibie, mbona umedamshi hivyo, kulikoni?
We ndo amekupa hapa, atakuwa tayari amekwisha anza kudata na mapozi yako, maana mtoto na mapozi wewe, ndio maana nakukubali mtoto wa dada. Sasa sijui hapo umemwingia kwa gia gani, maanake mtoto jinsi unavyokuja kujishembendua, au umeingia nayo ile ya mkaka handsome, au umeingia na ile ya bila kujua. Sijui umetumia mbinu gani mtoto ulivyokuwa fundi. Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa. Huyu unatakiwa umchemshe, umkaange, umpike supu, umpike kwa rosti, yani umgeuze geuze vile utakavyo, kwa sababu muda si mrefu anakuja kukaa hapa kiganjani mwako. Na ukishampata yule, sisi ndo tunabadili mfumo wa maisha. Yule pale si tunamtoa hapa kwetu, anakuja mpangaji mwingine. Kwa yule kijana anakuwa akija hapa, anakuja kwa ajili yako tu mpwa. Maisha yanaenda kubadilika mpwa wangu we.
Ndio hivyo mjomba, yule ni kama kuku wangu. Kwa hiyo ni swala la muda tu, atazunguka ila hapa atarudi. Hii ndio Kariakoo yake.
Ehe, hebu niambie mtoto wa dada, imekuwaje kuwaje?
Ni mapozi tu na matashtiti yangu.
Halo?
Yaani Kidi, kumbe wewe mshamba sana hivyo aisee. Yaani ukaamua kumpa yule demu, si ndio?
Amna, nisikilize. Yaani wewe
Nimeenda mpaka Kariakoo gerezani, serikali yenyewe ilinishangaa mpaka ilipo.
Vipi mzee? Wewe si umetoka tu sasa hivi hapa, nini tena?
naomba tuongee.
Nakusikiliza.
Labda sijui tungeingia ndani.
Mzee, mi kuna kitu nafanya hapa. Kama ishu yako haiongeleki hapa basi nitakucheki.
Yaani huyu binti hujui hata haeleweki. Sitaki, nataka, nataka, sitaki. Matokeo yake tena baada ya kukatakata sana mwenzake kapewa, yeye sasa hivi loka inamuuma. Nachoka mimi anko wako Clemence Mwandambo.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni mara.